Mambo kati ya Harmonize na Poshy Queen kwa maana ya penzi lao limefika mwisho. Kiufupi fahamu kwamba penzi lao limevunjika, na Harmonize naye amethibitisha moja kwa moja kupitia peji yake ya Instagram kwenye Insta story kwa kuweka ujumbe unaosomeka kwamba naliona kila neno linalozungumzwa kuhusu mahusiano yangu. Trust me, I am not proud on God. Siwezi kuficha nilichokiweka public. Ukimya wangu unachangizwa na kumhofia kauli yoyote itakayoibuka ama itakayoibua mitazamo mbalimbali. Heshima yangu kwa familia yake ni kubwa sana. Hatuko pamoja for good. Ifike mahala tunatakiwa kufahamu kila linalo toweka limepangwa na Mungu. Kama sio waumini basi tusisikilize sana maneno ya wahenga, cha huyu hakiwezi kuwa cha yule. Mwisho kabisa, naomba nisihusishwe kimahusiano na yeyote kwa sasa. I need time to take care of me, kujifunza zaidi, nijue wapi nilikosea, nini niongeze. One more week kuelekea kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Mwaka jana tumetisha sana, tunastahili kila kombe. Hakikisha mnapiga kura, mnaipigia kura, mnanipigia kura. Single again. Kidogo nimekosea kosea kwenye kuandika, lakini hapa anaweka wazi kwamba he is single, yuko single kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Chris Favors. Welcome. Hii ni Recap, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Tupo hapa kupiga story kuhusiana na tumefikaje hapa, mwelekeo ukoje. Nafikiri kwenye recap ambayo imekwisha panda, sema watu labda hawajui kuna changamoto tunapitia YouTube.
Mm.
Ile recap ambayo imepanda hapa tulikuwa tunazungumza kwamba kuna rumors ama tetesi
Mm. Mm.
tetesi za penzi la Harmonize na Poshy kuvunjika imefanyika siku kadhaa nyuma, wiki iliyopita.
Wiki iliyopita. Yeah.
Yeah.
Yeah, ila nyinyi mmeiona leo kwa sababu ya changamoto ambayo tunapitia YouTube.
Mm.
Kwa hiyo tuliongea haya, pengine mngesikia kabla hata ya leo Harmonize kuwa ameweka wazi.
Mm. Mm.
So tulichokitabiri kumbe ilikuwa ni kweli, au sio?
Yeah. Mambo chali.
Rumors has it. Yeah.
Yeah.
Tunasema sisi unasema watu tuite wapiga ramli
Wapiga ramli.
au watabiri. Tuliona viashiria vichache na tukasema kwamba mara nyingi ukiona vitu vinaanzia mtandaoni, na sisi kwa sosi zetu weledi wetu wa kufuatilia mambo kama wataalamu wa hizi kazi, tukajua kabisa kwamba kwenye lile penzi tayari jini mkatakamba kapita na mambo si mambo.
Yeah. Yeah. Hatuwezi kutoa boko. Yeah. Yeah.
Mm.
So tutarudi baadaye kidogo kuzungumza zaidi kuhusiana na issue hii ya Harmonize na Poshy Queen, nini kimetokea na wapi jamaa sasa hivi anaelekea, ingawa anasema yuko single na asihusishwe pengine kimahusiano na mtu yoyote. Tutarudi kwenye hilo baadaye, lakini kwa sasa nataka tumkaribishe mwanetu mpya anaitwa Don Julio 1942. Hii ni tequila ambayo kwa mara ya kwanza inaingia Tanzania na ni miongoni mwa tequila ambayo inauzwa kwa bei ghali zaidi, $2,000, ambayo ukileta kwenye hela ya Tanzania ni kama milioni 5 hivi na laki 6 kwa rate ya sasa hivi.
Chupa moja hiyo.
Chupa moja unainunua kwa milioni 5 na laki 6.
Yeah, man.
Maswali najua yameshaanza kuonekana mtandaoni baada ya jamaa kuweka wazi kwamba hii kilevi kinakuja Tanzania.
Mm.
Kwa nini pengine kinauzwa gharama hii? What's happening? What's going on? Milioni 5 na laki 6 unaiweka kwenye chupa moja tu. How? Nani anaweza akafanya hivyo? Au sio?
Yeah.
Ah, see. Hivi wale wanangu wa kununua zile za 2000 2000 wale. Unanunua ngapi hapo?
Hapa maji marefu kidogo.
Si fuso linajaa?
Parefu sana yani.
Yeah.
Fuso zima unajaza mzee wangu.
Yeah, so Don Julio 1942 tequila inauzwa kwa hiyo price. So leo tutazungumza kidogo sana kuhusiana na hii gharama, kwa nini pengine imefika hapo, thamani yake na mambo kama hayo.
Mm.
So fahamu tequila inatengenezwa kwa mmea ambao unaitwa agave. Unaweza ukautamka kwa Kiswahili, ingawa kwenye pronunciation za mataifa mengine kama Waingereza wana namna ya kuitamka, Wamarekani pia wana namna yao, lakini isome ama ielewe kwa hivyo hivyo kwamba agave ama agave.
Agave.
Yes, ni mmea ambao unatumika kutengenezea tequila. So kwa nini pengine agave hii inayotumika kutengenezea tequila ya Don Julio 1942 ni special? Wanasema kwamba imetengenezwa kutokana na agave ya bluu 100% ambayo huchaguliwa kwa mkono na kuvunwa inapokuwa imekomaa kabisa.
Mm.
Kiungo hiki cha ubora wa juu ni ghali zaidi kuliko agave inayotumika katika tequila zingine. Yaani kiufupi, maandalizi ya hii agave ambayo wenzetu hawa washikaji zetu wa Don Julio wanaitumia kwenye tequila yao inaandaliwa kwa ubora wa hali ya juu sana, na ndio maana imeifanya tequila hii kuwa ghali zaidi, kuwa expensive zaidi.
Okay. Mm. Okay.
So milioni 5 na laki 6 kwa chupa moja.
Hiyo ndugu yangu nawaza kweli kweli hapa. Unajua walivyo tangaza hii gharama ya dola 2000 Kununua chupa moja.
Yeah.
Watanzania wengi walitoa maoni mtandaoni. Kwa mfano kuna mmoja alisema mambo ya kunywa pikipiki mbili kwa siku.
Two boda boda.
Mimi siyawezi. Mwingine akaandika nataka ni top up na konyagi, naongeza shilingi ngapi?
Okay.
Umeona? Huyu akasema akauliza kwamba kwa hiyo gharama ya dola 2000 inakaa kichwani kwa muda gani? Mwezi au kwamba nimeenda labda nimenunua na washikaji tukapiga.
Ndio.
Kwa hiyo inakaa kichwani kwa muda gani? Mwezi mzima au ni vipi? Unaona, huyu akasema kweli starehe gharama. Huyu akasema inauzwa milioni 5. So watu wanashangaa hiyo bei.
Yeah. Lakini wanasema raha ya pesa uitumie, au sio?
Sasa ndugu yangu hii raha pesa.
Raha ya pesa uitumie babu.
Unajua kuna line moja rapper AKA aliwahi kusema kwamba "I'm at the table with your bosses, you need to double up losses." Yani kwamba I'm at the table with your bosses. Unajua kuna aina ya vinywaji ambavyo tunavizungumzia ama kuna mandhari yake ama kuna watu ambao wanavitumia na wanastahili kuvipata.
Okay.
So kwa mtu ambaye atashangaa, kuna watu ambao washangai na hivi vitu. Kwanza imekuwa maybe ni faraja kwa watu ambao walikuwa wanatamani sana hiki kinywaji pia kuingia kwa hapa nchini Tanzania.
Ina set standard.
Yeah man, kwa sababu unajua tunatofautiana sana namna ambavyo tunaishi na matumizi ya fedha, jinsi ambavyo tunaingiza na jinsi ambavyo tuna spend.
Yeah.
Kwa mataifa kama South Africa, hiki kinywaji kiliwepo tangu muda kiwa kimekwisha kuingia huko. Tumeona Kenya, UG and now ni Tanzania.
Tanzania.
So unaweza kuona ni kwa namna gani pia wao mpaka kuamua like kukiingiza hiki kinywaji, sio kwamba wamekuja tu kwa kubahatisha. Ni kinywaji ambacho kina style, kina watu wake na soon, yeah man, yeah man.
And people are living large here. Hapa Tanzania watu wanaishi maisha mzee.
Na inapatikana, yeah, of
Milioni 5 laki 6 kuna watu sio issue.
Yeah,
course, of course.
Yeah.
I'm telling you, yani ile moment ambao watu wago wanasema oh, sijui sasa hivi uchumi mgumu na nini, lakini ukipita sehemu za bata utaona kuna utofauti. Kuna watu yani hizo mambo hawajui, kwa sababu people are making money and wana spend vile ambavyo inahitajika pia.
Yeah.
So miongoni mwa vitu ambavyo vinatengeneza hadhi pia kwenye crew, unajua hiki ni kinywaji ambacho sio kwamba utanunua afu utatumia mwenyewe mpaka ukimalizia. Unaenjoy zaidi mkiwa kwenye timu ya watu wawili watatu, mnapiga story fulani hivi za kikubwa kuhusiana na yeah man, labda tu yeah man, Don Julio man,
Kinatengeneza status pia. Yaani mtu anakuta umepoa klabu alafu umeweka Don Julio yako mezani. Yeah, lazima kidogo heshima iwepo.
So
ni noma, I'm telling you.
na pengine ukinunua labda mkitumia ikiisha ile chupa ya utupi.
Yeah.
Inakaa kama pambo au nini?
Hasa wenye hela sio issue zao hizo, sio kesi zao hizo.
Ndugu yangu, kwa mfano umechukua mzigo umepiga na washikaji umeisha, chupa unatupa.
Unabahatisha. Na unaondoka na chupa kama kumbukumbu.
Chupa unatupa.
Ndio nilikuwa nakwambia, unaona hicho kinywaji eh?
Sasa chupa utupi.
Yeah.
Mnazungumzia mafanikio hivi, mna celebrate like yo man, tumefanya kitu fulani kimekuwa successful na nini, unaona eh?
Yeah.
Ama sometimes like kama sehemu tu ya kuonesha yo man, we spend money like we don't like money. You how do you see man?
We balling.
Kama namuona mwanangu wewe Mnyamwezi
Yeah.
Yeah, we live in life, brother.
mzee wa kubang.
That's how we do.
Sasa hapa da ni sehemu tatu pekee ambapo utampata bwana Don Julio
Yeah.
Yeah.
pale Link Da. Ukifika pale itapatikana pale Wavuvi Camp.
Yeah.
Wavuvi Camp. Na hao wanaitwa 1245, 1245.
Okay.
Yeah, inapatikana pia pale.
Yo, so tutaendelea kukupatia stories za Don Julio 1942 kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini fahamu kwamba hiki ni kinywaji ama kilevi ambacho kimekuja Tanzania na finally wale wenye kupenda bata, kupenda status, kupenda heshima, unajua unavyoletewa Don Julio mezani tofauti na mtu ambaye analetewa vinywaji vingine vya bei rahisi.
Yeah man. Yeah man. Yeah.
Kuna treatment fulani ya kishua lazima upewe, au sio?
Unajua unajua kwa unazungumzia kuhusiana na ingredients ambazo zinatumika humo, umetaja hiyo Agus. Tequila hii Don Julio 1942.
42.
42.
Hii sio wine. Hii ni tequila.
Yeah.
And hii inatengenezwa kwa agave.
Yeah.
Wine inatengenezwa kwa grapes, yani dhabibu.
Zabibu.
So ni utofauti, yani angalia utofauti like
Nabibu.
Mbingu na ardhi.
wa vitu ambavyo vinatengenezwa humu ndani. Yo, ni madhara.
Yeah. So tuambie kwenye sehemu ya comments hapo unaonaje? Unaweza uka afford, unapenda kuishi, unasema unajua unavyotumia vitu vya bei ghali, hata mawazo yako pia yanakuwa unafikiria billions, huwezi tena kufikiria hela ndogo ndogo, kwa sababu kama una spend milioni 5 laki 6 kwenye one bottle of tequila, mzee, huwezi ukawa unakaa mezani na watu kama hao, mnakunywa vitu kama hivyo, mnazungumza mawazo ya hela ndogo ndogo.
Yanakuwa makubwa mzee. Yeah. Yeah man. I'm telling you.
So ni muda wa wasanii wetu ambao wanapenda kula bata sasa.
Wasanii, wafanya biashara, everybody ambaye anapenda ku have fun, ku party.
Watuoneshe vile inapaswa kuwa.
Watuonyeshe.
Yeah.
Yeah, Don Julio iko Tanzania and soon utaipata kwenye market ama sokoni. So back to the topic ya leo, tutazungumza kuhusiana na Harmonize na Kajala yaliyotokea, penzi Piga usingizi Charlie na Poshy Queen, I mean.
Over. Over ya Mbosso. Ndio hiyo eh?
Alafu Mbosso ametoa wimbo katika wakati sahihi pia.
Nafikiri ni muda ambao Harmonize na Posh unaweza kutumia over ya Mbosso.
Kila mtu anapost kwa upande wake.
Kwa kujiliwaza.
Mimi na wewe over. Harmonize anasema single, amepost wimbo wake pia single again.
Kushne. Sema Konde kila siku analiaga na mapenzi. Pengine upande wa mapenzi kwa Harmonize umekuwa sio rafiki eh?
Anasema anahitaji muda wa kujifunza juu anakosea wapi.
Eti.
No, unajua maybe ni kwa kuwa ni mtu maarufu, ni anawakilisha watu wengi tu. Kuna hizi mambo watu wanapitia watu wengi tu.
Yeah.
Sema yuko pale kwa ajili ya kuonesha watu wengine like hivi ndivyo inavyokuwa. Na kwa sababu mpaka sasa hivi haijulikani nani ambaye ni chanzo cha kuvunjika, like tunafahamu maybe ni Kajala ni chanzo na nini, si ndio? Lakini sijamchukua kama yeye ndo mwathirika zaidi na nini, unaona eh? So bado nipo katikati.
Okay.
Yeah.
So Harmonize kama unavyosema amekuwa na hiyo series ya kuingia kwenye mahusiano, angalia kwa Wolper ikashindikana. Akafunga mpaka ndoa na Sara, mambo yakashindikana. Katoka kwa Sara kaja kwa mrembo wake ule nani ule wa Australia,
Yeah, nani?
Brianna.
Oh, Brianna.
Brianna, ikashindikana.
Yeah.
Katoka kwa Brianna kaja kwa Kajala, ikashindikana, wakarudiana, wakavishana mpaka pete, ikashindikana, wameachana, akaingia kwa Poshy Queen, imeshindikana. Na rumors has it, sisi tunasema pia mpaka tunaongea hapa ni kitu ambacho tayari tuna uhakika mkubwa sana kwamba hata kama kitakuja kutokea leo basi ipo siku.
Yeah, man.
Harmonize ameweka line hapo kwamba asihusishwe kimahusiano na mwanamke yoyote.
Na mke yeyote yule.
Lakini kwa taarifa ambazo sisi tunazo ni kwamba usishangae siku yoyote isiyokuwa na jina Harmonize na Kajala wakarudi tena kuwa pamoja kama ambavyo pengine walikuwa miezi kadhaa nyuma.
Yeah, zinazungumzwa sana hizo na wanasema kama tulivyosema, roho ya bwana Harmonize ipo kwa Kajala na kwa hiki ambacho kimetokea.
Makonde.
Unajua mimi nimesema kwa asilimia kubwa kabisa, yani sitashangaa kuona hawa watu tena wakirudiana. Tulisema kwamba kuna uwezekano penzi la Konde na Poshi limekufa. Leo mwenyewe ameaddress kwamba tayari. So hiki ambacho kipo cha chini chini kwamba pengine kuna mawasiliano yapo kati ya Konde na Kajala, unajua kuna ukaribu upo.
It's over.
Sishangai. Nadhani labda tu kuna maandalizi yanaandaliwa, wao watakuja vipi yani.
Unajua hata Kajala ni mtu mzima, Harmonize pia mtu mzima.
Unajua eh?
Hawezi leo hii kutoka hapa penzi la na Poshi limeisha, kesho wako na Kajala, haiwezekani. So kuna ile namna ya kuandaa watu kisaikolojia pia wanalipokeaje ile penzi. Kumbuka hata walivyorudiana ilikuwa inasemekana kwamba wamerudiana muda mrefu kipindi kile na Kajala.
Yeah.
Ila wakaja kuionyesha baada ya muda kidogo kupita. Walienda kipindi kile Kajala na post picha huko mbugani huko. Kumbe Harmonize alikuwa behind.
Yeah. Ndio mpige picha.
Yeah.
Yeah, yani alikuwa yuko behind pale ila tu hakutaka kuonekana.
Yeah.
Zile bata nini Harmonize ndo alikuwa anagharamia zile, ingawa tu hakutaka kuonekana. Na nafikiri kama ikitokea wamerudiana sasa hivi, nafikiri maybe ni swala la ndoa, kwa sababu kama watu wameachana wamerudiana, wameachana wamerudiana tena, ni nini
Tuoane.
Unajua tunaelekea mwishoni mwa mwaka, si ndio?
tena?
Kwa sasa hivi ni kama miezi miwili imesalia.
Yeah.
So kuna mengi ambayo tutayashuhudia hapa katikati. Kuna watu ambao ndo kama hivi wanaachana, kuna mmoja ameachwa, kuna mmoja anaingia kwenye penzi jipya, kuna mmoja anarudi kwenye penzi ambao maybe analifurahia zaidi na kadhalika. Na naweza kusema upande wa Harmonize, miongoni mwa vitu ambavyo vinampa status kubwa sana ni mahusiano. Yaani kwenye maisha yake umaarufu, mahusiano pia na asilimia kubwa sana. Licha kwamba kuna ambayo tumekuwa tunaona na impact kwenye umaarufu wake, na kuna mengine ambayo pia tumeona ni kama like anatumia nguvu sana kutuonesha like wanaweza kuwa ni topic, yani wanaweza kusumbua mitaa na kadhalika na nini. Lakini kwenye hii list ambayo tayari tumekwisha kuitaja, kuna ambao tumeona namna gani ambavyo ameweza kumpeleka makilometa, like yani sasa tunamzungumzia upande wa muziki, lakini upande wa mapenzi pia, mahusiano na dramas na nini. But upande wa Kajala kila mmoja anafahamu namna ambavyo huyu jamaa kwenye mahusiano yote aliyopita ilikuwa ni kitu kingine kabisa. Yani ilikuwa ni kitu kingine kabisa. So kwa sasa hivi tumeona Harmonize sio muda akathibitisha hili swala kwamba kwa sasa hivi amekwisha kuachana na aliyekuwa mrembo wake wa Posh. Lakini Posh nahisi kama sio jana juzi ama niseme hivi karibuni, kupitia Clouds alikuwa ni mtu wa kwanza kuthibitisha.
Okay.
Yeah, nahisi ni hiyo John Jackson, yeah. Yeah, nahisi alimpigia simu akasema like yeah, hivi ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mahusiano tu na nini, so for now kila mmoja ana hamsini zake.
Ana maisha yake.
So Harmonize pia amekuja kutoa clarification moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii, sehemu ambayo maybe inawafikia watu wengi sana kuliko kile ambacho alikisema Posh moja kwa moja.
Okay.
Haja address upande wa mitandao ya kijamii.
Okay.
Unaona eh? Yo.
Inawezekana pengine sasa hivi ni sherehe kwa bwana Seven.
Kwa nini? Kwamba lakini sasa hivi nikarudi kwa Harmonize ujue.
Unajua unaweza ukarudi lakini ile kimoyo kwamba da Mwanangu ulinigeuka lakini kiko wapi?
Lakini mtu kama Posh sio kumwamini mzee.
Ila kweli.
Posh madoni kibao anamtazama, anamtolea macho yule. Tamweza ndugu yangu 7, muziki mnene. Lakini niwaulize, mnafikiri couple ya Harmonize na Posh, Harmonize na Kajala, ipi ilikuwa na bamba zaidi? Na kwa nini?
Harmonize na Kajala, obvious kwa upande wangu mimi.
Kabisa.
Na naweza nikasema hivyo kwa sababu kadhaa ikiwemo like fanbase unajua Kajala tujamfahamu kupitia Harmonize, eh? Ni mtu wa kitambo sana ambaye amezungumziwa kwenye engo mbalimbali, filamu, maisha yake kama social life, nini, uzazi, mtoto wake, dramas na kina P Funk, Quick Rocka na kadhalika. Lakini mie Posh nimekuja kumfahamu hivi karibuni kutokana na matukio kadhaa na nini, jinsi ambavyo amejihusisha na umaarufu. Yaani mtu ambaye amekaa hivi majuzi tu. So Kajala ni mtu ambaye watu wanamfahamu since way back, yani ana mashabiki zake. Kuwa na Harmonize niseme ni kama 50 kwa 50 zimekutana kutengeneza 100. Like yani wewe na mafunzo wako, mimi na mafunzo wangu. Mimi ni msanii, wewe ni socialite, wewe ni mfanyabiashara na pia mwigizaji na nini. Una vitu vingi. So like kila mmoja ana status yake ambavyo kukutana kwa imeweza kutengeneza nguvu zaidi ukilinganisha na Posh ambaye ndo nilikuwa nasema like hivi karibuni tulikuwa tunaona zile drama, mara sio kila mmoja kama unfollow zake, mara amerudisha, mara sio amefuta picha nini, ndio kidogo unaweza ukazungumzia. Lakini ukiapia sehemu na nini, ukiachana tu na uzuri wa Posh, namna ambavyo amejaliwa zile nyama nyama, supu supu, nusu nusu, sidhani kama kuwa kuna kitu kingine ambacho unaweza kuona like yani hii hapa kapo ni madhara.
Nyama nyama, supu supu, nusu nusu.
Kuku kuku huku.
Nilisikia babake Posh ni mchungaji. Kitu kama hicho.
Oh.
Na nimeona Harmonize kwenye hiki anachokiandika anasema kwamba hawezi, kwa sababu haya mambo yalikuwa yanajulikana kwenye public, so ameamua address kwenye public vile vile, lakini hawezi kuongea zaidi kwa sababu anaiheshimu familia ya Posh.
Okay.
Kwa hiyo jioni ya leo pengine baba
Yes. Nilisikia hivyo kwamba babake Posh ni mchungaji. So I don't know kama ni kweli, lakini ndio vitu ambavyo vimekuwa vinasemekana.
yes, kana pengine jioni ya leo baba ameliona lile. Pengine jioni ya leo baba alitabiri.
Yeah. So tuambie una mtazamo gani hapo chini kwenye sehemu ya comments kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kati ya Harmonize na Poshy Queen. Trouble in Paradise, lakini sio trouble tu.
Yeah.
Imefika katika ile ukomo, mambo yameshindikana, maji yameshindwa kupanda mlima and it's over. Au sio?
Na je, watachukua muda mrefu sana kuthibitisha like Kajala is back?
Alright. I don't know, wewe tuambie pia, lakini sisi tunaamini anytime soon Kajala atarudishwa tena kwenye mfumo na maisha yataendelea kama kawa.
Yeah, mambo yanajipa, yeah. This time atakuwa nani? Atakuwa manager au atarudishiwa nini tena?
Unajua tena mzee kujimaliza konde, so you never know, atampa manager vipi tena?
Yo yo.
Vipi? Au sio? Mwanetu Harmonize anasema anahitaji muda wa kujitafuta tena ajipate, ajue anakosea wapi. Utaenjoy sana kusoma comment yako. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob.
Yeah.
Hii ilikuwa ni recap. See you guys next time.